Best shows ever.
Yes, hello guys, mkoaje watu wangu wa power? Ni siku nyingine tena ya furaha kabisa. Mkiona hivi at least na tabasamu, nafurahia, na smile. So guys, sina furaha ile ya sana cause somehow feel poor by the way. Feel poor, acha tu niwaambie tu kweli. Inaja niwafiche. Yaani si eti nimerogwa ama nimefanyiwa nini, hapana, niko na some stress ambazo zinanikula huku na huku, lakini hoping zitaisha soon na kila kitu itarudi kwa nafasi yake venye inakuaga. So guys, kama kawa kama dawa, mnajua ni aje. Mkiniona niko hapa hivi nimekuja na umbea, umbea, umbea reloaded. Na siku zote mimi wanakuambia ukiona nimekaa hivi, ukiona tu Rams ndio yeye asha upload video, kitu ya kwanza inafaa kuwa karibu umeweka pale karibu kubus. Alafu watu mnasema sijui kubus, mimi najua kubus. Kubus naijua, nitawaeleza next time kubus ni nini. Unafaa kuwa na kubus hapo, ama kama unaweza pata njugu na strong tea, kaa nazo hapo hivyo na ukae ready kupata umbea wa leo, umbea safi, umbea hot, umbea moto kuliko pasi ya makaa. So tunafanyaje? Tuma kale ka emoji na utume ile comment ile safi kabisa, comment tamu kabisa, ni ukijua unatumia mimi hapa saizi hapa hivi, nyinyi wanawake mko hapa, nyinyi wote mimi ni wenu. So mnitumie ile comment tamu tamu tamu, nikiona hivi nafurahia pia mimi, nikitoka hapo naacha pale ka emoji. So guys, kama kawa kama dawa, before tufike kwa update ya leo ambayo ni hot hot kabisa kuliko pasi, make sure umefanya nini hapo hivyo, make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau kuhit your notification bell. Ukisikia ikifanya ti, jua umefanya nini, jua umesubscribe, na ukifinya hiyo button bell, jua kila update nitakuwa na post, lazima YouTube itakuwa inakuwa update, umbea umeshafika. So guys, imekuwa leo nikiwa kwa ruti zangu za huku na huku na huku, nikapate call from Levina akaniambia like Ramsey, ABCD hivi na hivi na hivi, fikeni hivi, nataka tufanye hivi na hivi na hivi. So tunge kaidi, hata kama jana vurugu zilitokea tunge kaidi. So tumefanya juu chini, tukafika pale kwa Levin. Kufika pale kwa Levin tulikuwa na Obina, na pia tulikuwa tumetoka safari nyingine ya mbali kiasi na Obina ambayo sitaiongelea hapa ama sitaitaja, nitakuwa nakosea sana. Na kufika pale Obina alikuwa na wale wafungwa wake wawili ambaye ni Koni na Lupita, wale wenye kwa yai na kwa chupa. So tukafika pale tukaongea kiasi, tukapiga story, tulikuwa tuna update, yani Obina, niseme like Levin alikuwa anataka kuwaletea ile update ya kama kuna mtoto jana venye hizo vurugu zilitoka, kila mtu alienda tu kivyake. So ilikuwa nataka confirm kama kuna mtoto alipata injured ama hapana, lakini kila mtu ako pale sawa na hakuna mtu mwenye aliumia. So ikawa leo nilikuwa siku ambayo the girl ambaye sijui ndio Lupita, siku zake zilikuwa zimetimia za kutoka jela. Unanipata? Siku zake za kutoka jela zilikuwa zimeisha. Ilikuwa inafai atolewe kwa yai. Sasa akafanya kufanyiwa pale ukarabati, mimi sielewi ukarabati inafanywa aje. Dema akafanya nini? Akatolewa kwa yai. Alikuja kama nini? Wanasemaje? Mliona ile samaki zinaishingi kwa maji, zile zinakuanga ndefu, alafu ziko na nywele, alafu huko nyuma ni samaki. Sasa Dema alikuja hivyo. Akona nywele nyingine saizi ndefu hivi ungefikiria imelambwa na pusi. Ni ndefu. Sasa Dema akakuja hapo hivyo tena ni kama akili tena imepotea. Na muulize unaitwa nani? Hajui. Unaijua nani Sara? Hajui. Unajua Sali? Hajui. Dema ako tu confused. Sasa akafanywa hapo migadho zake, migadho, Dema akarudisha akili nomo. Kurudisha akili nomo, Dema akamea mabao. Akaanza tena kuanza kupigana na nani? Kutaka kupigana na Oga. Ati huyu ni sister yangu. Juu unajua ule mwenye mfungo mwingine baada alikuwa kwa chupa. Ati huyu ni sister yangu. Mara sijui nini nini. Mtoe sijui nini. Wakaanza kuvutana pale. Hata venye Obina ameona hapo huyu mtoto baada ako na kiburi kama kawa, akafanya nini? Akafanya kumrudisha kwa yai. Sasa kale katoto kamerudishwa kwa yai, kale kalupita. Wacha kaendelee kupita pita huko kwa mayai kakienda. Jumambo sasa hizi imechemuka na Obina sasa hizi nitawaambia tu. Sasa hizi hasira zenye Obina ako nazo, mimi tu ndo nazijua. Jana nani alimkozea Suzy? Sasa hapa hasira zenye mzee ako nazo, sasa hizi hacheki na mtu, hafurahii na mtu. So guys, kitu yenye iko hapa ma update nilikuwa nimewaletea leo ni hii. The girl ambaye alikuwa kifungu Lupita alikuwa kwa mayai. Kifungo chake ilikuwa kimeisha, lakini akaregeshwa. After kuregeshwa akaona kuwa baada anaweza leta kiburi. Akafanya nini? Akafanya kurudishwa kwa yai. So mambo imechemka, mambo ni mbaya. So before utoke hapa, make sure umesubscribe na umetuma ile comment na usahau kale ka emoji.
Na kama kawa, kama dawa, nikimalizia siku zote mimi husema aje? Peace.